Kwa nini msiba upo ama kwa nini sisi wanadamu tunafariki? Na wakati naondoka asubuhi nyumbani, nilimgeukia mke wangu na kumuuliza swali moja, baada ya kumwambia kwamba tunao msiba mkubwa katika kata yetu, hususani kijiji chetu cha Mlowa. Nilimuuliza swali moja kwamba hivi, mke wangu, nikiwa nimelala nyumbani usiku, huwa nalala usingizi wa kawaida ama huwa nimezimia? Mke wangu alinijibu akaniambia kwamba mimi huwa nakuona umelala, lakini sijui kama umelala usingizi wa kawaida ama umezimia. Na nikamuuliza swali la pili kwamba je, utawezaje kutambua kwamba usiku nikiwa nimelala nimelala usingizi wa kawaida ama nimezimia? Katika hili mke wangu alikosa majibu na akashindwa kunijibu. Lakini nilipobaki mwenyewe wakati naelekea ofisini na kujiandaa kuja msibani, niliendelea kutafakari juu ya jambo hili, nikakumbuka jambo moja kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akaumba na kifo cha huyo mwanadamu, aliweka jambo moja kwamba ipo siku mwanadamu atanyamaza na atafariki. Na usiku ama kwa maana siku inapokuwa na masaa 24, yapo masaa 6 au 7 ambayo mwanadamu hulala. Na mwanadamu anapokuwa amelala usiku ni kama sehemu ya kufanya mazoezi huku akiwa anaelekea katika kifo. Na ukiona umelala na ukaamka asubuhi ukawa umekumbuka yale yote ambayo uliyaona usiku ukiwa usingizini, basi hukulala, ulikuwa macho. Na ukilala ukaamka asubuhi ukawa hukumbuki chochote, basi ni kweli ulilala, na ndiyo yalikuwa ni mazoezi na mfano wa kifo, kwa sababu hata mzee wetu Sosthenes Ngoma leo amelala na asikii kama watu walioishi nao hapa Mlowa na Itigi kwa ujumla kama wanamlilia na wanamwomboleza. Nimalize tu kwa kusema kwamba mzee wetu tumesikia historia yake nzuri na historia yake njema, kwamba maisha yake yote aliishi akiwa anamtumainia Bwana na ameacha alama nzuri katika jamii ya watu wa Itigi kwamba tunapoishi tukumbuke kwamba ipo siku tutarudi kwa Muumba, lakini kabla hatujarudi basi tuishi katika misingi ya kumtumainia Bwana, kumtumainia Bwana pamoja na kumtumikia yeye, ili nyendo zetu ziwe salama. Na wakati viongozi wetu wa dini mnaendelea kumwombea mzee wetu Sosthenes, basi hata waombolezaji hawa ambaye ni wazazi tuendelee kuwaombea ili yale mazuri yote ambayo mzee wetu Sosthenes aliyafanya, hususani kwa watoto wetu ambaye aliamini ndio warithi wa jamii yetu ya Itigi, yaendelee kutekelezwa. Mwisho kabisa, tumwombee mzee wetu kwa pamoja, na niseme tu kwamba huwa tunasema maisha yenye maana kwa mwanadamu yeyote si maisha ya kuishi miaka mingi, bali ni maisha ambayo mwanadamu anapoishi hapa duniani yanaacha alama kwa wale ambao amewaacha, inakuwa kumbukumbu ya kudumu, kama ambavyo mzee wetu Ngoma amefanya hapa, na tunaendelea kumkumbuka kwa miaka yake yote kwa mazuri yote aliyofanya. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa naye ndiye ametoa, jina lake lihimidiwe.